Ni wakati mwingine tena, ndugu zangu, jamaa na marafiki ambao mpo katika kundi hili la Telegram, kundi hili la maombi, kuombeana, lakini pia kujifunza neno la Mungu na kutiana moyo, pamoja na wale wote ambao mnafuatilia kupitia Mahubiri TV na ndugu zangu wote mliopo katika peji yangu ya Instagram na yeyote yule ambaye atapokea ujumbe huu wa sauti. Siku hii ya leo nina somo lingine tena ambalo linakufaa sana wewe ambao unasikiliza. Katika somo hili kuna maujumbe kama matatu muhimu sana ambayo natamani uyapate. Yaweza kuwa zaidi kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotujalia. Tunaishi wakati ambapo dunia imejaa changamoto nyingi, na katika changamoto hizi kuna hatari kubwa kwa wale ambao wanamjua Mungu kusahau ulio wajibu wao. Unajua, shetani anafurahia sana kuzitumia changamoto ili kuwarudisha watu nyuma. Anafurahia kutumia changamoto ili kuwafanya watu waweze kumsahau Mungu au kumlaumu. Lakini Biblia imetupa tahadhari, nini cha kufanya wakati kama huu, tusonge mbele namna gani, tufanyeje ili tusije tukaanguka. Somo la leo ni mafunzo pekee ya wakati huu wa mwisho katika Ukristo wako. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako, na kushukuru kwa ajili ya kila ambaye atasikia ujumbe huu, maana utaweka maneno yako ndani yangu ili watoto wako wakayasikie na Roho Mtakatifu akayafasiri kama inavyotakiwa. Unatambua kabisa mimi sina hekima yoyote wala elimu yoyote wala ujuzi wa kufanya watu waelewe. Bila Roho wako Mtakatifu mimi si lolote na wala si chochote. Ninakutegemea wewe kwa 100% ili ukaseme ndani yangu, ukanitumie kama chombo kwa ajili ya wokovu na uponyaji wa wengine. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la tafakari ya leo nimelipata kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 fungu la 8. Taangalia fungu la 8 pamoja na fungu la 9. Katika fungu la 8, Paulo anawaandikia Wathesalonike mambo kadhaa. Niseme tu sura ya 5 yote kuna mambo kadhaa ambayo anawaandikia. Hasa ukiangalia hoja ya sura ya 5, alikuwa anaongelea habari ya siku za mwisho. Na hii ni kwa sababu wakati ule kulikuwa na watu ambao walikuwa wameleta tafsiri zao za siku za mwisho, ikaonekana kana kwamba zimefika tayari. Kwa hiyo kulikuwa kuna mkanganyiko fulani mkubwa sana kati ya Wakristo. Kwa Paulo anakuja kurekebisha mkanganyiko huu akitumia maneno yafuatayo. Fungu la kwanza kwa mfano: lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Yaani tayari wanajua, wanaelewa. Maana fungu la pili anasema, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa tayari ameongelea simbo au ameongelea alama ya usiku, kama vile mwizi anavyokuja. Unapoendelea kusoma anataja kwamba huu usiku ambao siku ya Bwana inakuja kama usiku ni kwa wale wasiomjua Bwana, ila kwa wale ambao wanamjua Bwana ambao wanaitwa ni wa mchana, wao kwao haiwezi kuwa kama usiku. Ndipo tuje sasa fungu la 8 sasa. Anasema lakini sisi tulio wa mchana. Ina maana sisi ambao tayari tunajua utaratibu wa siku ya mwisho ikoje. Sisi ambao Ukristo wetu sio wa matukio. Namaanisha hivi, wapo Wakristo ambao wanakuwa karibu na Mungu wanaposikia matukio makubwa ya dunia. Wapo Wakristo ambao wakisikia mpinga Kristo ameanza mikakati yake ndipo wanaanza kujiandaa. Hawa sio watu wa mchana, hawa ni wa usiku. Ni wa usiku kwa sababu hawako tayari, kwao itakuja ghafla. Ina maana yale matukio ya kipoa wanarudi katika hali yao ya zamani kama ilivyokuwa. Wewe ambao unasikiliza umebahatika kusikia neno hili ili ujikague kwamba wewe ni wa mchana au ni wa usiku. Kwa nini? Watu wa usiku anaposikia mwizi yuko nje ndipo anaanza kuangalia bukta iko wapi, pensi iko wapi, avae, upanga uko wapi, anaanza kujihami. Lakini mtu wa mchana yuko tayari wakati wowote ule.
Kwa kama we ni aina ya Mkristo yule ambaye unasubiria usikie vita Iraki pamoja na Irani pamoja na Syria, usikie inakamata mpaka Somalia, usikie vita ya pili ya dunia, ndipo unaanza kujiandaa, ujue hata kama unajiita Mkristo, we ni mtu wa usiku, sio mtu wa mchana. Mtu wa mchana maandalizi yake ya ujio wa Yesu hayaongozwi na matukio, anakuwa tayari masaa 24 siku 7. Fungu la 8 linatuasa, linasema, lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Nilisema nitaongelea matatu, lakini pia nikasema huenda nitaongelea zaidi. Sasa sikiliza, sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi kwenye nini? Tuwe na kiasi katika kila jambo. Kwenye chakula tuwe na kiasi. Kwenye kusikiliza tuwe na kiasi. Kwenye kuongea tuwe na kiasi. Kwa lugha nyingine, ongea lakini uweke nukta. Usiwe ni mtu ambaye wewe unaongea mpaka unapitiliza, mpaka wengine wanapanga mpaka na tarehe. Ina maana ya kwamba si ujio tu wa Yesu, lakini katika mambo ya kila siku kuwa makini hata marafiki zako ulionao. Kuwa na kiasi na kile unachoongea na watu. Sisi tulio wa mchana tuna kiasi. Sio kila mtu unamfunulia siri zako za ndani, atakuja kuzitumia baadaye kama silaha ya kushambulia wewe. Tuwe na kiasi katika kuamini watu, tuwe na kiasi katika kula. Wale ambao wamefuatilia masomo yangu muda mrefu, nimekuwa nikiongelea madhara ya sukari, inashusha kinga. Wengi sasa wamekuwa shahidi wakati wa corona, ndipo sasa inaanza kuthibitishwa wazi wazi kabisa. Tuwe na kiasi katika chakula. Chakula kisikutawale. Kuwa na siku za kufunga ili kuuambia mwili wako ya kwamba ni kweli ninakula chakula, lakini kuna saa ninazuia, yani mwili usinitawale. Kuwa na kiasi na kitu ambacho unaangalia kwenye televisheni yako. Kuwa na kiasi na kile ambacho unasikiliza katika redio. Kuwa na kiasi, simu ya mkononi mwako inatumikaje? Kuwa na kiasi. Lakini nasema hali tukijivika kifuani imani na upendo. Hivi vitu viwili ni muhimu sana katika Ukristo wetu, imani na upendo. Rafiki yangu, watu wengi wanaanguka katika swala la kutokuwa na imani. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 11 fungu la 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwani imani ni nini? Maana kila mmoja anadai ana imani. Imani haiongelewi mdomoni, imani itaonekana. Imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ambayo inatajwa hapa ni kumwamini Mungu kwa 100% hata kama kile unachokiombea hakijatokea bado. Imani inayoongelewa hapa ni kuamini ahadi za Mungu kwako hata kama hazijatimia. Yaani mtegemee Mungu kwa asilimia zote, sawa na wakati ukiwa shuleni baba yako anakuambia nitakutumia ada na unaamini atatuma wakati hujaiona ada. Yaani tumewaamini baba wa duniani kuliko tunavyomwamini baba wa mbinguni. Tujivike imani, lakini anasema na upendo. Hapa ndipo kuna changamoto kubwa. Upendo mwingi tulio nao, tunaupenda watu kwa sababu. Unapenda mtu kwa sababu utafaidika. Unapenda mtu kwa sababu ni kabila lako. Unapenda mtu kwa sababu ana elimu sawa na ya kwako. Unapenda mtu kwa sababu amevaa vizuri. Upendo ukiwa na sababu, huo sio upendo, ni mhemko. Siku sababu ikiondoka, upendo unakufa. Upendo unaotajwa hapa ni agape. Ni kwa mfano tupo katika kundi hili la kwetu la Telegram, hili kundi la maombi. Wote tulioko humu sisi ni ndugu. Hatulizani kabila wala taifa. Hapa nyinyi ni mashahidi, tuna watu wa mataifa mengi humu. Peji yangu ya Instagram nina watu wa dini zote, madhehebu yote. Pale simuulizi mtu ya kwamba wewe unasali kanisa gani. Hainihusu mimi. Yule ni ndugu yangu tayari. Maadamu ameamua kunifollow kwenye Instagram, ni ndugu yangu, kuna kitu anakitafuta hapo. Upendo. Na usione kwamba huu upendo tunasema tu ni kwa wale ambao wanatuhendo vizuri. Nakupa mfano, mimi kuna wengine ambao wananifuata inbox, wananitukana, lakini bado nawapenda kwa sababu ninajua wengine wametumwa kufanya hivyo. Siku watakapojua upendo wa Mungu watabadilika, na kuna wengine wanakuja kuniomba radhi baadaye. Siwezi kumchukia kwa sababu yule naye ni mtoto wa Mungu. Kuna siku moja nitaketi na yeye kule mbinguni.
Kwenye YouTube the same, wengine mnafollow mnaona. Hao watu pia nawatazama hivyo na kuwapenda kwa sababu hata mimi hapo zamani nilikuwa kama wao. Upendo wa kutokubagua. Lakini anasema na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Natamani ningekuwa na muda wa kutosha leo, natamani ishe dakika ya 15 na sasa hivi dakika ya 10 na sekunde kadhaa ninapoliongelea hili, lakini Mungu anisaidie niongee kwa summary. Rafiki unanisikiliza, kumekuwa na mgogoro mkubwa katika madhehebu ya Kikristo hasa kuhusu wokovu. Wapo ambao wanasema huwezi kuokoka ukiwa duniani. Wapo ambao wanasema kwamba lazima uokolewe. Naomba unisikilize, tusipindishe maandiko, tuyaseme maandiko kama yalivyo. Kwenye kitabu cha Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kitendo cha wewe kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una uzima wa milele. Biblia inasema nanyi mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Mnaoliamini ni wakati uliopo sasa hivi. Yeyote anayemwamini Mungu, yeyote anayemkubali Yesu Kristo amevuka mautini, ameingia uzimani tayari. Japo tunakuona huko duniani hapa, tunakuona ukitembea hapa, lakini kule mbinguni umehesabiwa kama mtoto wa kifalme tayari. Umehama mautini, umeingia uzimani. Kwa lugha nyingine, umepokea wokovu tayari. Tunachokisubiri ni nini? Ni wokovu hatua ya pili, ambayo Yesu atakapokuja anatuhamisha hapa kwenda mbinguni. Hiyo ndio wokovu namba 2. Lakini kuna wokovu ambao ni endelevu, yani kubadilishwa tabia kila siku. Hiyo ni kuokolewa endelevu, lakini haiwezi kutokea kama hujaokolewa wakati uliopita, kama hujamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili uokoke, uhamishwe katika giza uingie katika nuru, usitarajie kupata wokovu namba 2 ambao ni utakaso wa kitabia kila siku. Kwa hiyo ukweli ni huu kwa urahisi kabisa. Huwezi kuingia mbinguni usipozaliwa mara ya pili. Yaani huwezi kuingia mbinguni kama hujaokoka. Hilo na pause kidogo ili uweze kulisikia. Nikodemo alimuuliza Yesu, nawezaje? Akamwambia mpaka uzaliwe mara ya pili. Kwa unapohamishwa katika utawala wa giza na kuingizwa katika utawala wa nuru, kazi ya Mungu ni kukubadilisha tabia, maana wewe tayari ni mtoto wake. Ndipo baadaye unachukuliwa kwenda mbinguni. Najua kuna mtu ananisikiliza anajiuliza, anasema, mchungaji, je, nimempokea Yesu leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikafa kabla kubadilishwa tabia, je, akija naenda mbinguni? Jibu ni ndio. Ninasema ndio, na na ushahidi wa kibibilia. Yule mwizi pale msalabani alipomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tabia yake ya wizi ilikuwa haijabadilishwa. Maana kama angelikuwa ameshuka pale saa ile, ndipo tungeanza kuchunguza tuone kama amebadilika au la. Lakini alikufa siku ile ile, lakini alihesabiwa haki. Tunahesabiwa haki kwa kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapewa nguvu ya Roho Mtakatifu ili atubadilishe tabia siku kwa siku, na badiliko la tabia ni endelevu. Ndio maana nikiona mtu ambaye ananisikiliza amempokea Yesu lakini bado una changamoto katika tabia zako, ninakutia moyo ya kwamba usisikie sauti ya shetani inayokuambia umekataliwa. Hujakataliwa. Roho Mtakatifu yuko busy kukutengeneza ili uweze kufaa kwa ajili ya ufalme. Never give up. Usikate tamaa. Huenda kuna mtu anasikia sauti hii sasa hivi, umeshika chupa ya bia mkononi, nakwambia usikate tamaa. Roho Mtakatifu yuko busy kukusaidia uache bia. Inawezekana kuna mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi hapa, ni binti unajiuza, au ni mwanaume umeenda kununua changudoa, lakini umebahatika kusikia sauti au umetoka kwenye matendo kama hayo, nakwambia never give up, usikate tamaa. Roho Mtakatifu yuko busy kubadilisha hiyo tabia. Anachukia hiyo tabia, lakini anakupenda wewe. Anasema na chapeo yetu iwe ni tumaini la wokovu. Chapeo ni helmet. Ina maana ya kwamba kila ukipigwa na shida za dunia hii, kumbuka umeokolewa. Shetani asikurudishe nyuma kwenye mambo ya zamani ya kwambia kwa sababu dhambi hii moja umefanya basi wewe huokolewi tena, rudi kule nyuma. Usikubali kurudi nyuma. Mwambie niliambiwa na Yesu Kristo, nikiungama dhambi ananisamehe. Yohana anasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Inawezekana unasikia sauti hii na hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kusihi hapo ulipo ukubali kumpokea Yesu.
Nina ombi kwa ajili yako. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu ambaye anasikia sauti hii, anapotoa maisha yake kwako sasa. Naomba ukampokee, naomba ukambariki, naomba ukambadilishe. Naomba ukafute jina lake kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Nakusihi mgonjwa yeyote anayesikia sauti hii, ukamguse na kumpatia uponyaji. Ninakusihi yeyote aliyefungwa na pepo wachafu, anaposikia sauti hii, pepo wachafu wakatoke kwa jina la Yesu Kristo. Nakusihi anayesikia sauti hii ambaye anasumbuliwa na urahibu au addiction ya aina yoyote, iwe ni madawa kulevya, iwe ni bangi, iwe ni pombe, iwe ni zinaa, iwe ni masturbation, iwe ni chochote ambacho kinamhangaisha, kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo apokee kufunguliwa kwake. Baba, nakutukuza na kushukuru maana umesikia, na kwa dakika hizi 15 umetenda muujiza kwa mtu anayesikia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.